Hatukutaka kuzika ndugu yetu vile mnamuona yuko hapo. Gerard vile amewekwa hapo si sawa. Gerard sisi tulikuwa tunataka kumzika, tumsend off kiheshima, lakini kuna maneno ya group ile yani marafiki wa Gerard na wote ndo wako hapa, wamekuja kuchangia, yani walichangia na ndo walikuwa na uchungu, kwa nini tunazika Gerard kunakaa hivi? Kulikuwa kukaa yani kama paradise, sababu Gerard hii ni siku yake ya mwisho hapa duniani. Na kuna group wanatutukana kama familia, wanasema sisi ni greedy. Na kuna mtu anaitwa Muturi alikuwa ameunda hiyo group, amesema sisi kama familia ametupa pesa na hakuna pesa alitupatia. Jana mama
We, dramas will never end in this world. Mpaka kwa mazishi. So guys, there is this Super Metro makanga anaitangwa Makanga Bae. Na let me tell you guys, this guy yani alikuwa so so handsome. Inasemekana kuwa yani wamama walikuwa wanamkufia, yani wanasema kuwa he is the most handsome makanga in Kenya, Makanga Bae. Lakini huyu Makanga Bae alipata accident na akapelekwa hosi, akakuwa anatibiwa pale, but bahati mbaya Makanga Bae akakufa. Sasa kutoka hapo this guy amekuwa anafanyia kampuni ya Super Metro kazi. Akiwa pale anafanyia kampuni ya Super Metro ndio alipata hiyo ajali na akaaga dunia. Sasa familia na Super Metro wakakaa chini. Super Metro wakasema watalipa bili ya hospitali na pia watapatia mfanyikazi wao ama rafiki yao a good send off, na pia marafiki wake wale makanga wenzake, madereva, watu wenye walikuwa pale na pia wamama wenye walikuwa wanakufia huyu jamaa, wote wakasema we will give him a decent send off. Hey. Sasa waka create group ya WhatsApp venye mnajua tu watu wanafanyanga matanga, na matanga most of the time ni ile time ya kuomboleza, na pia mnachanga ndio at least mshikirie mambo ya mazishi na pia mshikirie familia. So kukakuwa created group, ilicreatiwa ya marafiki na pia ikakuwa ni group moja na watu wa Super Metro. Sasa pesa zilichangwa pale na zilichangwa pesa mingi. Kitu ya kwanza nimesikia mwenye alikuwa anachukua hizo pesa akasema kuwa yeye hizo pesa zilichangwa. Kitu ya kwanza anasema, nitawekea hizo audio hapa nikimalizia kuongea, pia nyinyi msikie nyinyi wenyewe. Akasema kuwa hizo pesa zilichangwa but alienda akalipa hospitali. Hospitali ilikuwa more than 300K. Akaenda akalipa hospitali na akasema kuwa huyu Makanga Bae alikuanga na wife, na huyo wife walimpatia kitu kidogo na pia pesa zingine wakanunua kama casket, vitu kama hizo. So familia hiyo ndio ilitoa drama jana. Yaani mwai ona drama kwa mazishi mchana kweupe, sister yake, hey, my friend, sister yake alisimama kwa matanga, si matanga, mazishi, siku ya mwisho ya nini ya kumzika. Wakasema kuwa mtoto wetu mumemzika kama umbwa na hatuwezi taka kitu kama hiyo. Yani wakasema hiyo ni the worst they could expect. Hawakuwa wanatarajia kitu kama hiyo, cause wao walisema kuwa watampatia a decent send off. Nayo familia ili stay back kuangalia mpaka siku ya mwisho ya mazishi, mpaka mwili kaletwa pale kwa boma, hakukuwa na chakula. Chakula, na mnajua watu wakienda kwa mazishi lazima wakule. Wageni wenye walikuwa wametoka Nairobi walirudi bila kukula, kwa hakukuwa na kitu, hakukupikwa watu wangu, hakukuwa na chakula.
Huo mama nakwambia aliongea na ghadhabu mingi, yani alikasirika akasema, "No, this is the worst we could expect from Super Metro people na marafiki wake. Mbona hamukutuambia sisi kama familia tujipange? 'Cause kama mngetuambia at least tungejipanga, hata chakula ingekuwa." Na sasa mimi nastuka nasema, mbona hao wa familia wakagoja? Guys, mimi mtu hawezi niambia atanisaidia nikae tu hapo nigoje mpaka ile siku atanisaidia. Naanzaga kujipanga, either anisaidie ama asinisaidie, nitakuwa niko sawa. Okay, nataka hii pesa, mtu aniambie, "Okay Lucy, nitakupatia hiyo pesa." Lakini sasa akiniambia atanipatia on the other way round, lazima pia mimi nijishughulishe kidogo. Sasa familia ilikaa pale, wali sit back wakagoja mpaka hawa watu wa Super Metro waende pale. I think walikuwa wanafikiria watakuja na chakula kutoka Nairobi zenye zimelipiwa hao watu macaterers wenye huwa wanapika. I think familia ilikuwa inafikiria hivyo, but guys, it was a very very big shame. Hey, unajua guys, mpaka walikuwa wanasema sasa hii ni casket yenye mmenunua. Imagine wakiuliza kama hiyo ni casket yenye imenunuliwa mtoto wao, eh? Wanasema yani walikasirika, yani familia ilikasirika. Imagine mama anakaa pale anaongea more than 3 minutes, mama yake na yeye anasimama kwa matanga. Yani mwai na mama mzazi akisimama kwa matanga ya anasema, "Hapana, this is the worst I could expect from Super Metro." Yani mnazika mtoto wangu kama umbwa, eh? Mtu mwenye alikuwa na amani, wanasema huo kijana alikuwa na amani sana, Makanga Bay. Mtu mwenye alikuwa anapendwa na watu mnamzika hivi. But let me tell you guys, watu wengine pia wanafaa wafikiriange mambo. Haiwezi kuwa ati kutatolewa millions of money madishi ifanywe, familia mbaki mkilipa. Familia pia nyinyi fikirieni. Kama hao watu hawangelipa hiyo deni, si hata ilikukose chakula na msibaki na deni ya hospitali. Mambo zingine watu pia wafikiriange, eh? Si kuona tu watu wengine hata wanakuanga very smart. Huo that guy mwenye alilipa hiyo bill akaacha kama hakuna pesa. I do respect that guy. Alifanya kitu ya maana 'cause kuzikwa huyo Makanga Bay, hata kungenyesha, hata kungeenda aje, lazima angezikwa, eh? Lakini kama ile bill ingebaki pale, my friend, hii familia wangeteseka kulipa hiyo bill. Kama hawana akili ya kufikiria ya kuround off, tunaweza fanya nini kabla hawa watu wakuje? Si hata tupike sufuria tatu nne ya mchele, wakikuja na zao haina shida, acha watu wakuje wakule washibe, hata wakitaka kubeba wabebe. Hivyo ndivyo tunafanyanga. Achani niwaambie, kama kwetu ushago, sasa kwetu mtu akikufa, wale watu wa kijiji, mtu anakujanga na gorogoro mbili za mahindi, gorogoro mbili za nini za maharagwe, mwingine anakuja na nini, mwingine anakuja na kuni, mwingine analeta mafuta, hivyo watu wa karibu, majirani wanakuja na hizo. Sasa hizo vitu zenye watakuja nazo, hizo ndio vitu zenye huwa zinachukuliwa na zinapikwa. Unaona, hata wangepika hata kama ni sufuria mbili za githeri, at least kukuwe na chakula. Sasa wanaenda kusimama pale wanasema huku hata hakuna chakula mbele ya watu wenye wamejitolea wamewalipia bili ya hospitali. Guys, it's very, wanasema hakuna hata dururu walio hiyo familia ilisimama guys, wakasema hakuna hata dururu, hakuna hata teni tuliona. Alafu sasa drama ingine, acheni niwaambie, this guy alikuanga na mwanamke kitambo, bibi mama, alafu akakuwa na girlfriend, na huyo makanga alikuwa anaishi kwa huyo dem, huyo anaitwa nini, huyo Makanga Bay akaenda kukanga kwa huyo mwanamke. Huyo mwanamke ako na mtoto lakini hakuwa amezaa na huyo Makanga Bay. Lakini Makanga Bay kitambo before alikuwa na baby, alikuwa na mama, that is the baby mama, na ule alikuwa na mtoto. Familia huyo ndio ina recognize, lakini huyu wenye wamekaa na yeye 4 years na mwenye watu wa Super Metro wanajua, familia haimjui. Watu wa Super Metro wakipata pesa wanapatia nani? Wanasema bibi yake, wanapatia huo bibi yake, bibi ya Makanga Bay. Lakini baby mama hawamtambui watu wa Super Metro, anatambulika tu na familia, eh? Sasa wakifika kule ule baby mama akapewa nafasi. Hey, akapewa nafasi Aongee. Nao watu wa nini wa Super Metro wakasema hapana, ha? Huyu nini ndio tunataka akuwe recognized because ndio wamekuwa na yeye. Guys, acheni niwaambie, hakuna venye mnaweza kuwa na mtu, familia nayo sometimes haifanyangi vizuri. Acheni niwaambie, hakuna venye mtu anaweza kaa na mtoto wenu wanakulana wanadinyana kila siku for 4 good years, alafu mseme hamtamrecognize. Huyu ndio amekuwa na kijana wenu, na mbona hakumfanyia vibaya? Mbona hakumpatia sumu ama amuue? Amekuwa na yeye pale, amempatia love for good 4 years, alafu ati hamumrecognize. That is a very very big shit. Hiyo ni ujinga, eh? Walikuwa wanafaa wakuwe recognized wote wawili. Mseme ule alikuwa baby mama na huyu alikuwa bibi. Haezi kaa na yeye miaka 4. Ndio amekuwa akienda hospitali kumuona, ndio amekuwa na yeye anampikia kila siku, akitoka Super Metro kufanya kazi kila siku anaenda kwa huyu mwanamke. Alafu familia iseme hata hawamjui. Na saizi wanasema hawamjui because wanajua ako karibu na watu wa Super Metro, na watu wa Super Metro wanamjua na wanamrecognize kama bibi ya Makanga Bay. We, acheni niwaambie, hey, ogopa familia. Mambo ni mengi wakati ni mchache, especially mtu akikufa. Hey, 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 mambo inachipukanga. Na ndio guys nasemanga, sometimes ni vizuri wewe ukiwa mbaba, ukiwa pale, ukiwa mwanaume, eka mambo wazi, eka mambo wazi, Ambia familia, waambie huyu ni bibi yangu, huyu ni mama watoto, huyu ni side chick, huyu ni nani. Heri tu waambie familia in case of anything, at least watakuwa wanajua. Sasa pale vita ilikuwa ya ujinga mtupu. Familia wanaleta huyu na Super Metro wanasema hata huyu akuwe recognized. Ujinga we, lakini mambo ni mengi, wakati ni mchache, watu wangu. Hehe. Acheni niwaekee hizi audio hapa msikie, ndio msiseme mi naongea mambo zangu, naongea mshene yenye sijui ama yenye sitambui. We, mambo ni mengi wakati. Hebu sikizeni huyu mwanamke hapa akiongea. Wewe, huyu mwanamke aliongea mpaka nikastuka, nikasema ngai mwadhani hii ni mazishi ama ni nini? Sikizeni
Gerard alikuwa watu hao wote wamekosea kama family. Hatukutaka kuzika ndugu yetu vile mnamwona yuko hapo. Gerard vile amewekwa hapo si sawa. Gerard sisi tulikuwa tunataka kumzika, tumsend off kiheshima, lakini kuna maneno ya group ile yani marafiki wa Gerard na wote ndo wako hapa, wamekuja kuchangia, yani walichangia na ndo walikuwa na uchungu, kwa nini tunazika Gerard kunakaa hivi? Kulikuwa kukaa yani kama paradise, sababu Gerard hii ni siku yake ya mwisho hapa duniani. Na kuna group wanatutukana kama familia, wanasema sisi ni greedy. Na kuna mtu anaitwa Muturi alikuwa ameunda hiyo group, amesema sisi kama familia ametupa pesa.
Sasa huyo sasa ndio nini, ndio sister yake anasema kijana yao ama Makanga Bay anamuita Gerard alikuwa azikwe, yani kulikuwa kukae kama paradise, Lakini sasa anazikwa tu kama umbwa, yani wali hey, familia familia, oh my God, oh my God, Eh? Eh, eh. Ogopa familia, watu wangu, ogopa familia. So hapa kuna nini? Kuna audio zingine za ule sasa wale watu wenye walikuwa wanaongelelea mambo ya pesa, pesa yenye ilitolewa hapo. Hebu tusikizeni.
For your information, madam, Mwash ana bibi.
Mwash ana bibi. Aya, hiyo ni yenye ilikuwa ya Mwash ana bibi. Acha sasa tusikie hiyo ingine, ndio nilikuwa nataka tusikie.
Na nikafanya. From the one Mwangi alienda hospitali, niliomba pesa. Kila kitu ilikuwa inahitajika hospitali nililipa. Ile bill ilikuwa imebaki ilikuwa kwa hospitali. The shift thing inalipanga kitanda peke yake. I managed to maneuver, nikaenda kwa my family NHIF huko na he made things possible. Wakatulipia 358,000. Bill ikabaki 212,000. That money we paid. From there kuna pesa ya postmortem na mortuary. Since the family wanataka transfer mwili, we paid that also. Kwenda nyuma kidogo, when I went to the hospital and since we know Mwas amekuwa na bibi and bibi yake, we've been friends as for Metro family or her for his friends, so we've been working closely with the wife. Mwas has a brother, tumekuwa tukifanya kazi na wao. To make it worse, huyu mtu anajiita sijui Terry, sijui who this woman mwenye alikuwa anasema sijui at the family sijui something of the sort yesterday, sijui kama ni bibi mwa Mwangi ama nini. I have a recording of her saying that Mwangi kwenda kuishi kwa dem haifanyi huyo Mwas wako bibi na bwana. Mwas has been with the wife for 4 years and I'm gonna na hii kazi. Sanduku, it was being taken care of. Chakula we had planned. Hatuwezi zika Mwas na sanduku ya 10,000 ama 12,000 when you guys have given us money to give him a decent send off. So Yesterday I called the family kuuliza mtu wa chakula anaenda saa ngapi or anything, they never picked my call. They called my bosses kwa kazini. They called my bosses kazini. Zile Super Metro pesa ilikuwa inapeana ni 30,000 ya sanduku. As workers, wafanyikazi, tulikuwa tumetafuta 63,000 which we sent to the wife. And I myself I authorized zikatumwa kwa bibi ya Mwash. Sasa wamekuja ofisi. They have come to my office to try to get me terminated from work. Which is so bad. Nimekuwa nikienda Makongeni every day.
Oh ye, unasikia? Mpaka familia ilikuwa imeenda pale ndio huyo jamaa atolewe kazini. We ogopa familia, watu wangu. Mambo ni mengi, wakati ni mchache. We siongei sana, siongei sana. May Makanga be rest in peace. Na familia pia, it's the high time tujifunze guys. Vitu zingine kama hizi tunasikizanga ndio tujifunze, eh? Saa hizi hapa tumejifunza aje? Acha kutegemea hata kama nini, kama watu wa kwa kina mtu kazini watasema watanini, watamsaidia, msikae tu hivyo. Ni kama ile ya Chira, eh? Mpaka watu walisema hakukuwa na chakula, but familia pia wangekuwa wamejaribu kitu kidogo. Unajua chakula ya Chira, hiyo mazishi ya Chira ilikuwa imechangwa 8 ya 850K mazishi ya Chira. Hiyo ndio pesa yenye ilichangwa na King Roso. King Roso aliwaambia hiyo mazishi yote mimi ndio nitasimamia, na akasimamia, but ilisemekana kuwa chakula ilikuwa kidogo. Familia, mkijua kuna mazishi na kuna watu wenye wanasema watanini, jipangeni kama familia. Nyinyi fanyeni mahali mnaweza, huko kwingine achaneni nako. Fanyeni hata hii pesa ya saduku iekeni standby in case of anything, ati mtaweza kujinunulia saduku. Ati mtu asiseme nitanunua saduku na mkae tu hivyo kama wajinga. Mtu aseme tutanunua saduku, lakini akisema mtanunua saduku, watanunua saduku, nyinyi wekeni pesa ya saduku kando. In case wakose kununua, ile pesa tu ndio mnachukua mnanunua saduku. Wakikuja na chakula yao ni vizuri, na nyinyi watu wa nyumbani pikeni chakula ya watu wa nyumbani, eh? Tayarisheni hata kama ni zile sufuria zinaitwa rorenja, hata kama ni mbili ama tatu, eh? Guys, family is so greedy. Hiyo family ni greedy, hata cause wanasema wale watu wa Super Metro ni greedy. Wao ndio wako very very greedy. Watu wajinga. I'm so sorry to say that guys. Acheni niachie hapo cause nimekasirika sana, nimekasirika. Nawapenda sana and see you in the next video. Share my videos, like and comment. Acheni tuendelee kujifunza cause guys, kama hujajifunza kwa hii story, hey, wewe ni mjinga. Mtegemea cha nduguye. Anyway guys, nawapenda sana and see you in the next video. Bye bye.